Katika mtu yoyote mimi nasemaga anatembea kwa imani ni mfanyabiashara, tofauti na mwajiriwa, kwa sababu kwenda kufungua duka hujapigiana simu na mteja kwamba aje anunue, that is faith, ni uthubutu. Unaenda unakaa unamsubiri mtu unasema atakuja. Maana yake mfanyabiashara yoyote anapothubutu kuingia kwenye biashara anajua kuna kupata, kuna kukosa. Ukimwona kuna mfanyabiashara yoyote ameingia akiwa ametarget faida, atakufa kwa pressure siku moja. Maana yake ni lazima au ametengeneza stability ya kujua kwamba kuna mahali ninaweza nikashuka, kuna mahali ninaweza kusimama. Ndivyo imani ilivyo. Imani sio jaribiwa, sio imani. Sasa katikati ya ile imani yenye kujaribiwa kuna kitu kinatakiwa kuwekwa, kinaitwa furaha. Hii furaha inatakiwa kuwa furaha ya ndani ambayo itakuwa ina hype utu wako wa ndani kuendelea kuamini hata kama kuna magumu yanatokea, unaamini hata kama hujajibiwa, unaamini hata kama wateja wako waliokuahidi kwa habari ya tenda na haujapata tenda, bado unaamini kwamba nitapata. Hukati tamaa, unajua kwamba nitasonga, leo nimekosa, kesho ipo. Ndivyo wafanyabiashara wanavyoamini.